Kutoka visiwani Zanzibar, hii ni Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali. Nipo katika viunga vya mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, ambapo leo hii Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA kwa kushirikiana na shirika la bima Zanzibar wamekutana na wadau mbalimbali wa masuala ya bima sambamba na kutolewa kwa taarifa kwa vyombo vya habari juu ya kuanza kwa operesheni kali ya ukaguzi wa bima katika vyombo vya moto. Mkuu wa wilaya mjini Unguja Rashid Simai Msaraka anatangaza operesheni hiyo mbele ya vyombo vya habari na kuwatahadharisha madereva wote ambao wataendesha vyombo vya moto kutoingia katika wilaya ya mjini bila kukata bima kwa vyombo hivyo.
Tunatoa siku 3 kutoka leo tarehe 21. Leo haimo kwa sababu leo tunawapa siku ya waandishi kusambaza taarifa. Kuanzia kesho tarehe 22, kesho kutwa tarehe 23 na kesho kutwa tena tarehe 24. Waswahili wanaita mtondogoo. Tukimaliza siku hizo tatu, ukija mjini hauna bima, tutakusumbua. Tutakusumbua. Na tutakusumbua kistaarabu. Ukiwa na mgeni na tumekukamata hauna bima, tutakuongoza taratibu na watu wetu watakao kuwepo maalum kwa sababu hiyo, mpaka utakapomfikisha mgeni. Kama ni airport, unamfikisha airport, alafu ndo tunadili na wewe. Hatutotengeneza uhasama na wageni wetu, wala hatutawavunjia safari wageni wetu. Hilo nataka walijue watu wenzetu ambao watakuwa na wageni. Tutawapa nafasi ya kuwapeleka wageni wao mpaka wanapofika. Kama ni hotelini, tutakuruhusu umpeleke mpaka hotelini, alafu kisha kumwacha, sisi tutadili na wewe. Au kama una mke wako unampeleka hospitali, tutakusindikiza mpaka hospitali, umpeleke mke wako akajifungue, sisi tunaondoka na wewe. Tunashindwa kujua kwamba sheria inatakiwa iwe hivi na iwe hivi na iwe hivi na iwe hivi. Liko tatizo la kuoneana muhali baada katika utekelezaji wa sheria hizi. Liko tatizo. Unaweza kumkamata mtu hana bima, ukaanza kupigiwa simu, Mheshimiwa DC bwana nisaidie, kuna askari hapa wamenikamata, mimi sina bima, sijui mimi nilisahau hii Vespa ya kuazima, hii gari sijui niliazima tu, huyu mwenyewe kasafiri yuko Dubai. Mimi tafadhali usinipigie simu ukikamatwa huna bima. Hichi kipande waandishi, naomba mkisambaze kwa kasi kubwa. Hichi mimi kama mkuu wa wilaya wa mjini, usinipigie simu ukikamatwa na askari huna bima. Nataka niwaombe waheshimiwa wakuu wa mikoa wote, kaka zangu, Brother Ayubu, Brother Kitwana na Brother Hadidi, wasikubali kupigiwa simu na watu tutakaowakamata mjini hawana bima. Nataka niwaombe pia kaka zangu na dada zangu wa Kaskazini B na Kaskazini A, wa Kusini na wilaya ya Kati, wa Magharibi B na Magharibi A, wasikubali kupigiwa simu wakawapigia simu askari wawaachie au wawaonee huruma watu watakaokamatwa hawana bima.
Bima ni kwa ajili yetu. Bima inasaidia endapo pale ajali itatokezea kumfidia yule ambaye anatembea barabarani au mtu wa tatu au mali ya mtu wa tatu. Unapomgonga mtu, chombo chako kikiwa hakina bima, ina maana unamkosesha haki zake za kimsingi yule ambaye umemgonga au mali ambayo umeathiri au mfugo ambao umeathiri. Kwa sababu unapokata ile bima ya mtu ya bima third party, endapo ajali ikitokezea, bima yako itasaidia kumfidia yule ambaye umemsababisha.